Okay, bani mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, ni Francis Jumanne mbele ya kamera na nyuma ya kamera ni Justin. Karibu katika kipindi chetu pendwa ambako leo tupo na Andrew. Tutakwenda kukujuza mambo mengi mapya makali na matamu. Andrew, mambo vipi?
Safi sana. Nakita sana mtu.
Naona kwamba vile unajibu na masikitiko, ni kitu gani labda kimekutokea?
Ine mimi kitu nisikitisha sana. Tango tango nosha matama. Mimi kitu nisikitisha ni kwamba nahaga watu wapendwa wanaonipenda. Na najuza walio Ulaya.
Ungejaribu kutazama kule mbele za kamera watu wakuone vizuri.
Nasema hivi. Nawajulia wanajulisha walio Ulaya. Mbando mine franga chaine. Vitumi asherehe ya mushila kawalo matoshi kana nao. Wenye niliachana nao. Kwanza nasikitika cha kwanza nina marafiki niliachana nao. Kama wengi Sadi TV.
Okay, labda kuna kitu ambacho labda watazamaji wangetamani kujua, maana kuna tetesi pia zimetamba na zinasemekana kwamba labda umetoka kwenda Marekani. Hiyo swala ni uhakika au mpaka uanze fika hatua ya kuwaaga ndugu zako?
Mimi nimetoka leo. Nitakwenda Jumatano tarehe 13. Na ningomba support ya TV ya Sadi TV. Ni support mimi na wengine wazuri wa marafiki. Waliona mimi ninasema to boss. Mimi Jumatano naondoka na hata nawaambia kwamba mbaki salama. Lakini wale nasikitika manga sana.
Okay.
Nasikitika mweko. Lakini wanasema nafurahi nafurahi sana. Ila pia ninachokisikitisha ni demu wangu tu amebaki. So hapana wale macho demu na monga.
Okay, labda kabla hujaenda labda ungemtambulisha demu wako ili watu kwanza wamjue anaitwa nani.
Ni siri yangu. Sasa unachoba jini na eta vile.
Unajua watazamaji wanataka kujua shemeji yao kwa Andrew, shemeji wao mpya anaitwa nani labda?
Huyu shemeji acho bajini wa eta vile.
Tunajua Andrew unachagua vitu vikali, labda ungewafahamisha watu chuma kikali ambacho uko nacho.
Ni siri.
Yeah.
Samahani tangu sana. Mimi kama mimi kwanza nawaaga watu kusema kwamba mimi naondoka. Pia na kwanza ya abed. Hashataka ya mitombo, nina mitombo. Mitombo sitaki ile tena, yani uchafu kabisa, kuropoka ropoka matusi sijui hivi na hivi, ujinga ujinga sitaki.
Okay, mitombo labda ndo tunahitaji labda tujue mitombo ndo nini ambao hutaki. Mitombo nini?
Mitombo.
Kwa Kiswahili?
Mitombo. Mitombo ya leka. Mitombo ya mwema ya choko.
Just chezesha kamera.
Na mimi kama mimi kabisa ningetaka niseme kwamba kweli kweli nimeshukuru sana kwanza watangazaji tufanye kipindi hichi. Hichi ni kipindi cha kuaga wapendwa, cha kuaga Afrika, lakini sasa Afrika yangu nitakuwa nakuja kuwatembelea narudi. Nafanya miaka miwili nafanya miezi miwili mitatu humu na tunakaa.
Okay, Andrew, tungetamani labda tujue uhusia wako kwa watu ambao wamebaki kama vile mashabiki zako, ndugu zako pamoja na mpenzi wako ambao amebaki. Uhusia gani ambao labda wewe unamtolea?
Uhusiano nilionitolea ni kwamba asisikitike. Nipo naye, tupo pamoja. Angabe nikia shetani mbo cha shetani bipem. Omo chobe toshikano abila yo migra kilo migraso. La subiri tu chanjo.
Okay, vipi kuhusu mashabiki zako nao unawapa uhusia gani?
Uhusiano ni kwamba nitawakumbuka sana. Lakini ninawakumbuka, lakini mimi naona naenda na nani? Nasikitika sana. Kilio ndani ya moyo wangu. Nasikitika sana kwa kuwaacha, ila waniombee Mungu nifike salama. Na najua nafika kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Nakeka nguvu zote maloti. Nakemea wachawi wote. Na wala kiongozi nakemea wote. Ninakanyaga na vunja. Mimi kwa nguvu za Mungu nafika.
Okay.
Kwa Mungu wa Mungu nafika kwa usalama.
Okay, Andrew, tungetamani kujua watu labda utawaambia kukumbukia kwa jambo gani?
Mimi So unajua vituko vyangu wanikumbuke maana mitumbo na picha zangu, komedi zangu, muziki yangu, wanikumbuke mimi.
Okay, Andrew, labda sisi hatujafahamu neno mitombo. Mitombo ni nini kwa Kiswahili?
Ele bino lumo nyasa. Mitombo kierere. Kierere. Wanasema bantili. Bantili.
Ina maana unapozungumzia mitombo unazungumzia umbantili.
Bantili.
Umbantili ukiwepo na maana gani labda?
Hii ni lugha ya Kiohaya. Kiohaya.
Ndio inamaanisha nini kwa lugha labda ya Kingwana?
Hiyo lugha ni lugha ya kichawi.
Okay, ina maana imekuwaje labda turudi nyuma wewe mpaka ujue kwamba masuala ya kichawi?
Ine mimi sijawa, yani kwa mchawi sipendagi kabisa. Nachukiaga sana wachawi. Naomba Mungu anibariki niishi vizuri kwa amani, Mungu anibariki vizuri nifike kwa usalama, Mungu anibariki na wote ambao watu wengine ambao na mimi natulia nao ukaribu waendelee kuwa na mimi.
Okay, Andrew, labda tunatamani tujue. Imekuwepo ni kama vile mazoea ya watu wengi hususan wasanii wetu wa maeneo yetu hapa, wakitoka hapa kwenda nchi ya tatu kama vile akiwepo Queen Rebo, Queen nani tena? Akiwepo ya Queen Rebo, sijui akiwepo Emoda pamoja na watu wengine.
Arebo sikonjo. Sikonjo.
Wakifika Marekani huwa wanazima. Kwako wewe vipi? Ukifika Marekani utazima au ndo muziki wako kwanza utakuwa?
Nizime kama moto. Mimi sio moto, binadamu. Kimwili lakini kiroho mimi si binadamu, tofauti na wanadamu.
Okay,
Mimi wala ni wajinga, wana roho mbaya. Bakela hata mwabia wangana. Hata mwabia wangana. Lakini mbamba tanjila bino. Faranga tala kila tu mtu na mwisho. Lakini usikitisia sana. Mlaba tuwanasi na babu emanga na bashika. Na Tomo Justin mkumbwa sana. Na boss nabakumbwa ama.
Vipi labda katika safari yako kwenda Marekani au kwenda pamoja na mke wako au?
Nisha kuambia maswala mke wangu, sina mke. Na demu wa pembeni.
Okay, vipi labda tuambie kwanza habari za mke wako, maana siku za nyuma tulijua umeoa, lakini kwa sasa hivi unadai kwamba mbele ya media kwamba huna mke.
Mshimo peleza vya ndani mwa mtu. Sema mengine. Haya kuhusu.
Andrew, unajua wewe ni mtu maarufu na watu wanatamani kupata taarifa hizi. Tunapozungumzia maarufu, wewe ni mtu ambaye umefahamika sana labda. Ehe.
Unajua nini?
Aha.
Swala la mke wangu mimi sijaoa. Nina mke wa nina demu wa pembeni ndani tongoza. Naomba leo hata ngo shika ile kwanza asali. Ashikapata asali. Asali mbombo, asali mbombo, asali mbombo, mbombo, pa.
Andrew, mbona una mambo matamu sana na mambo mazuri sana.
Ndio changamoto mimi naonaga.
Labda ya tujue pale unapozungumzia kwamba unataka huyo demu wako abaki anapata asali, sijui ni kitu gani ambacho labda unazungumzia kwa kina.
Mbembe nale boni bwe. Munji wa ndalo takyo chona sua.
Labda tuambie kwanza hiyo misali kwa Kiswahili.
Munji wa ndalo takyo chona sua.
Kwa Kiswahili.
Mkulima huwa achoki na jembe.
Andrew, kuna kitu ambacho labda tunahitaji tujue. Hivi labda hawa wasanii wetu hapa maeneo yetu watakufanyia wimbo wa kuondoka kama walivyomfanyia kwa Vesimba, kwa mama mwenyekiti wa kambi na watu wengine? Yes, watakufanyia wewe pia.
Abilo ni Nyarwanda, Abilo Nyarwanda. Na ntango mbele. Abilo ola Nyarwanda wakera ola bila tazona ola Afrika, lakini oya hata mabio wangana. Nyarwanda ola mtu. Huyo Abilo neno mwambilila Abilo. Ile tabia aliyoifanya sio tabia nzuri. Tabia ya kusipo kukumbuka kambi yake, kusipo kukumbuka vijiji vyake sio vizuri. Ni kwamba mimi kama mimi, hata rais anatoaga posho kwa wananchi wake.
Labda
Kwa nini kama yeye rais hatoi posho kwa wananchi wake? Kwa wananchi wake?
Ulichokuwepo na lenga wewe labda ni yeye awepo anatoa posho kwa wananchi wake.
Ndio sababu ndio kumbukumbu. Mabilola atolengayo. Mabilola acho amututume elabini. Bola bosoka bamolo choba tubula. Inani omasa TV amutumia. Bola bosoka bola. Nibo soka boshilele. Ibo nisinkumbu ele. Ibo soka boshilele.
Okay, Andrew, sisi labda tunaomba maneno ya hekima na ya faraja kwa ajili ya kuaga watu endapo pale nitakukabidhi mic.
Wage watu kwa hekima na kwa busara ili watu waweze kukufuata kweli na waambie ni kitu gani ambacho labda kinaendelea zidi yako kwa watu ambao wanakufuatilia muda huu, na hususan pale ukiwepo.
Niko na hekima bino, shika na hekima. Twende tu.
Yes, na hususan ukiwepo na watazamia upande wa kule.
Matenda bino. Mimi nawaaga watu kwa kitu kimoja kwamba mimi nasikitika sana. Kwanza pia mimi naaga watu kwamba mimi naondoka, lakini singetaka numa kuwa magomvi magomvi, mnashutumiana vitu vya uongo, mshimo ya kana bongwa, mshimo fungishana ilonda faranga omye kwa bange banenu mwana wabe wachi wacho bandikira mwamba kwa benu shike mondo to shike mondo na mwisho tizo tabia changia. Kifupi ningeomba ni kwamba mimi kama mimi shauri langu ni hili: acheni hizo hali za chuki na acheni hali za kutawanisha habari chafu za kuchafua watu wengine na kuwadhalilisha wengine. Mimi kama mimi nitaka niseme kwamba mkae kitu kimoja, na mimi nitawakumbuka sana. Safari njema kwangu. Amen. Jui.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, alikuwepo ni Francis Jumanne kama nilivyokuambia. Tulikuwepo hapa tukipiga story pamoja na ndugu yangu Andrew.
Kitovu cha watu, ndugu yangu kabisa, nitawakumbuka sana.
Na hasa tu nikwambia kwamba tumefika mwisho wa kipindi chetu ambako tumefurahisha na tumeenjoy sana pamoja na ndugu yetu Andrew. Mimi nikutakie tu bye bye, lakini kabla hujafunga kipindi chetu nikusi usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwepo wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu.
Sasa mimi malizie.
Asante.
Ngalo kumba manga bichukua manga.